Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Jambo la ndoa linaendana na historia ya mwanadamu kuwepo ulimwenguni. Kwa baba yetu Adam alipoletwa na alipoumbwa, Mwenyezi Mungu anasema akaumba kutoka kwenye ile nafsi moja mkewe. Kwa hiyo jambo hili linaanza toka wakati wa baba yetu Adam na limekuwa likiendelea. Bibi harusi, bwana harusi, tunawapa hongera na pongezi. Lakini jambo moja kubwa la kuzingatia ni kwamba nyote nyinyi, kila mtu anayo malezi aliyolelewa. Kwa hiyo leo mnaungana pamoja, kuna vitu haviwezi kuwa sawa sawa. Kitu muhimu ni kila mmoja kumwelewa mwenziwe na kustahamiliana. Na makundi katika wanadamu yako mawili tu, kama kustahamiliana hamwezi, manake nyote ni wa kustahamiliwa. Kwa hiyo hatutarajii kuwa nyote mtakuwa wa kustahamiliwa. Lakini ili ndoa idumu na tuendelee kufurahi kama hivi leo, ni jukumu la wazazi pande zote mbili sisi kuilea ndoa hii. Na haya anatufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Binti yake aliolewa na Sayyidina Ali bin Abi Talib, na Mtume alikuwa na kawaida ya kuamsha watu wake kuamka usiku kufanya ibada. Kwa hiyo siku moja alikwenda kwenye nyumba ya Sayyidina Ali na Bi Fatima, akawakuta wamelala, akawaambia, nyinyi hamswali usiku? Mkwewe akamwambia, ya Rasulullah, innama anfusuna biyadillahi in shaa an yumsikaha amsakaha wa in shaa an yursilaha arsalaha. Badala ya kukiri kwamba tumepitiwa, mkwe akamjibu baba mkwe, bwana, sisi nafsi zetu anazimiliki Mungu. Bwana Mungu kama angetaka tuamke tungeamka, na kama hataki tuamke hatuamki. Mtume sallallahu alaihi wasallam jawabu ile haikumfurahisha, lakini hakusema kitu, akaondoka. Anahadithia mwenyewe mkwe, anasema mbele Mtume akajipiga mkono kwenye paja akisema, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, kwamba mwanadamu amekizidi kila kitu kwa ubishi na mabishano. Ikiwa na maana hakufurahishwa na lile jawabu, lakini katufundisha kulea ndoa, kwa sababu ingekuwa baba mkwe mwingine tayari ungesema huyu hana adabu, bakora, vurumai, na ndoa ingeharibika. Lakini anatufunza ndoa zinatakiwa zilelewe. Inawezekana binti yetu Leila kwa upande wa mume mkaenda kutembea, akasema neno, binadamu hawi sawa wakati wote, ukahisi umekuwa offended, basi uweze kustahimili, utafute wakati mwingine wa kumuelekeza, ndo kuilea ndoa. Inawezekana bwana harusi akaja kwetu akasema neno, sisi tukahisi limetukera, lakini uwezo wa kustahimili. Kuna mtu alikuwa na jirani yake, yeye anajenga. Jirani yule maskini hajui mambo yetu ya Kiislamu na nini, siku zote anakwenda mwenyewe. Siku hiyo akienda na mkewe, jirani akamsalimia yule, kisha akamuuliza yule bwana, kwa hiyo huyu ndo mke wako kweli kweli? Sasa nia yake haikuwa mbaya, lakini yale maneno yana tafsiri ya kumgombanisha yule bwana na mkewe, kwamba kumbe unaye mke mwingine ambao sio wa kweli kweli. Akastahimili, akaiweka vizuri, ikakaa sawa. Lakini anatufundisha huyu huyu mkwe wa Mtume Sayyidina Ali bin Abi Talib, na yeye sasa kawa mtu mzima, katembelewa na wageni nyumbani kwake, wamezungumza sana. Kisha wageni wale, mmoja akaomba maji ya kunywa, na yeye ana kijana mle ndani ndo anamtumikia. Kamwita mara ya kwanza, yule kijana kimya.
Kamwita mara ya pili, kimya. Kamwita mara ya tatu, kimya. Akatoka mwenyewe kwenda kuchukua maji. Alipofika akamkuta amelala chali, ameweka mguu mmoja juu ya mwingine, anaimba. Akamuuliza, alam tasmauni, wewe hukunisikia nilivyokuita? Akasema, nimekusikia, mbona hukunijibu? Akasema, amintu ghadabak, yaani nilikuwa na hakika hata nikikukera wewe kwa namna ulivyo utaweza kunivumilia, huwezi kunidhuru. Kwa hiyo Sayyidina Ali akarudi na maji kwa wageni wake, huko anacheka. Wakamuuliza, unacheka nini? Akawaelezea kile kisa. Wao wakasema, si umbadilishe tu utafute mwingine? Akasema, hapana, mimi bwana ataalamu minhu sabr, najifundisha kusubiri kwa kijana huyu. Kwa hiyo tujifunze kusubiri, tutaweza kulea ndoa hii, itadumu, itakuwa ya sawasawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.